Sisemi mambo yamekuwa perfect pale Tunduma, bado kazi kubwa inahitajika kufanyika. Bado tunaendelea kuona misururu ya malori. Kuna kazi kubwa ambayo serikali, sekta binafsi na sisi wadau wa maendeleo tunatakiwa tuifanye. Tumefanya Mutukula, tumefanya Kobero Kabanga, tumefanya Holili Taveta. Facilities zile zimepunguza muda na gharama. Lakini bandari ya Dar es Salaam tumekuwa na intervention ya muda mrefu, na sasa hivi kuna mradi tunafanya pale wa kuweka smart gates kuhakikisha mambo yanafanyika kidigitali na kiteknolojia. Hayo ni mambo yale yanayoonekana, lakini mambo yasiyogusika ambayo yataonekana tu kwa impact, tumekuwa tunajikita sana kujenga uwezo.
Ndugu mgeni rasmi, Shirika la Maendeleo ya Viwanda Vidogo linafanya kazi kama mlezi na mwendelezaji wa wajasiriamali nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali zinazolenga kuboresha miundombinu ya biashara ili kukidhi mahitaji ya sasa ya wajasiriamali na kuendana na mabadiliko ya kiuchumi ya kiteknolojia yanayotokea kwa sasa katika nchi yetu. Na kwa kufanya hivyo, tunafanya uendelezaji wa teknolojia na viwanda. Tunahakikisha kwamba viwanda vyetu na biashara zinazingatia teknolojia ya sasa, hasa teknolojia ya TEHAMA. Lakini pia tunatoa mafunzo ya biashara na kuhudumia wajasiriamali katika maeneo yao kwa kupeleka elimu ya ugani. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajasiriamali wametapakaa maeneo mengi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na ili kuhakikisha kwamba tunawafikia hata ambao hawezi kufika katika ofisi za SIDO, tunaanzisha elimu au huduma za ugani ili kuwafikia wale wajasiriamali mahali walipo, kuhakikisha kwamba uzalishaji wao katika maeneo ya nyumbani mwao, yani wale wanaozalisha kwenye majumbani katika maeneo mbalimbali, tunawafikia pale pale mahali walipo kwa kutumia hizi huduma za ugani. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunatoa huduma ya masoko, habari na uwekezaji, kuhakikisha kwamba hawa wajasiriamali katika kupata taarifa za masoko, katika kuwaunganisha na kuhakikisha wanatumia soko la ndani, lakini soko la kikanda na soko la kimataifa, tunatafuta habari mbalimbali na kuwaunganisha wajasiriamali ili waweze kutumia fursa hiyo ya soko. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa pia huduma za kifedha.
Sisi Trademark Africa tumekuwepo hapa nchini kwa miaka 10 sasa, na kazi yetu kubwa imekuwa kwa kweli kuwekeza kwenye miundombinu ya kufacilitate biashara kwa lengo kubwa la kusaidia nchi za Afrika kufanya biashara kati yake zenyewe. Na data hii huwa napenda kuizungumza sana. Biashara tunaofanya sisi wenyewe Afrika ni chini ya asilimia 15. Kwa hiyo asilimia 85 tunaipeleka duniani. Na ile biashara asilimia 85 tunapeleka duniani inaenda kuchangia chini ya asilimia 3 ya biashara ya dunia. Maana yake ni nini? Maswali makubwa ni kwamba asilimia 85 tunaipeleka duniani inachangia chini ya asilimia 3. Biashara yetu kwenye dunia bado ni ndogo sana. Tija yetu kwenye biashara ya dunia ni ndogo sana. Kwa Trademark Africa tumejikita kuondoa barriers za biashara kati ya nchi na nchi za Afrika, lakini kuongeza hamasa ya Afrika kufanya biashara na dunia. Kazi zetu rahisi zinazoonekana labda tunazofahamika nazo ni miundombinu ambayo tumeijenga kwenye boda zetu ili kurahisisha cross border trade. Tumejenga pale OSBP ya Tunduma, ukipita Tunduma pale utaona facility. Muda wa kucross border umepungua kwa asilimia 70 kabla hatujawa na ile facility. Sisemi mambo yamekuwa perfect pale Tunduma, bado kazi kubwa inahitajika kufanyika. Bado tunaendelea kuona misururu ya malori. Kuna kazi kubwa ambayo serikali, sekta binafsi na sisi wadau wa maendeleo tunatakiwa tuifanye. Tumefanya Mutukula, tumefanya Kobero Kabanga, tumefanya Holili Taveta. Facilities zile zimepunguza muda na gharama. Lakini bandari ya Dar es Salaam tumekuwa na intervention ya muda mrefu, na sasa hivi kuna mradi tunafanya pale wa kuweka smart gates kuhakikisha mambo yanafanyika kidigitali na kiteknolojia. Hayo ni mambo yale yanayoonekana, lakini mambo yasiyogusika ambayo yataonekana tu kwa impact, tumekuwa tunajikita sana kujenga uwezo wa wajasiriamali hasa kupitia TWCC, na tuwapigie makofi TWCC.
Kwa miaka kadhaa tumejikita sana kujenga uwezo wa wafanyabiashara kuelewa rules and procedures za kufanya biashara ndani ya Afrika Mashariki, na sasa hivi tunajikita kwa kuwasaidia kuelewa namna ya kufanya biashara kwenye Africa Continental Free Trade Area. Hizo framework ni za msingi sana na ni vizuri mkazielewa. Na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kuna fedha, kuna utaalamu stahiki. Na ndio maana ni muhimu kwenu kufuatilia taarifa, kwa sababu kuna baadhi ya fedha zinakuja kwa ajili yetu, lakini fedha haina tabia ya kumfuata mtu nyumbani. Fedha mara nyingi inapenda sana kufuatwa njiani, haiji nyumbani. Kwa hiyo tufuate taarifa, tutafute taarifa, kuna fursa hizi. Lakini tumejiwekeza sana kufanya kazi na serikali na tunashukuru sana. Tunaona reforms zikitokea. Mwaka jana tumelaunch sera mpya ya biashara ya taifa ya mwaka 2003 ambayo tuliipitia pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara. Sasa hivi tunafanyia kazi sera ya uwekezaji, tunafanyia kazi mkakati wa uwekezaji wa taifa, tunafanyia kazi sera ya local content kwa maana ya kuhakikisha wajasiriamali wetu na watu wetu wa ndani wanahusika katika uchumi. Biashara nyingi sana ni chache zina cross mwaka wa tatu. Ni chache sana zina graduate mwaka wa tatu toka zianzishwe. Wengi wetu humu tukifanya sensa ya mmoja mmoja tutagundua tumesha toka kwenye biashara moja hadi nyingine ndani ya kipindi kifupi sana. Hatuwezi kuwa na biashara kubwa kama tusipokuwa na consistency. Kwa biashara zinaanguka kwa haraka sana kwa sababu usimamizi, maarifa, hatutumii muda mwingi wafanyabiashara, na hapa nazungumza na mimi kama mjasiriamali, kutafuta maarifa. Tunaweza mara nyingi tukailalamikia sana serikali, na kwa kweli wakati mwingine tunafaa tu tulalamike. Malalamiko yetu yatakuwa kama ifuatavyo: mitaji haipatikani, mitaji ni gharama. Eneo la sera, sera zetu haziko vizuri. Tulikuwa tunajadili hapo na kina kaka Mtambalike na manager kabla sijaja hapa kwenye room hapo, na mzee wetu hapo wa discount, namna ambavyo sera na mifumo mizima ya regulations ya nchi haimwezeshi mfanyabiashara mdogo kunyanyuka. Tunawaambia wafanyabiashara, ili upate mkopo lazima uwe umesajiliwa. Ila unaposajiliwa tu ni kama umefungulia geti, kila mtu anakuja. Huyo atakuja na hiki, yule atakuja na hiki. Kumbe wakati mwingine piga makofi kwa uhuru, piga makofi kwamba hiyo ni pointi muhimu, lakini sikitika kwamba iko hivyo ilivyo, kwamba mimi nakuwa penalized kwa kuwa formal, lakini at the same time nikiwa formal ndio inaniwezesha ku access fursa zingine. Kwa hiyo sisi wajasiriamali, wafanyabiashara, tuna yale tunahitaji sisi wenyewe tujitazame, lakini kuna yale ambayo lazima mifumo yetu tuinyoshe vidole, na ni vidole ambavyo vina nia njema ya kuitisha mjadala wa pamoja, kutazama ni kwa nini tuna regulators wengi kwenye sekta moja, ni kwa nini kila regulator anapokuja anakuja na kodi yake, kwa sababu sisi sio wasomi wengi wetu sana. Kwa hiyo kila kitu kinachomaanisha kulipa hela tunaitazama kama kodi. Hatuna uwezo wa kuleta hawa watu wote kwa